Anaponya, Yesu anaponya. Yeye aliye juu anaponya. Oh, wa ushindi, Yesu wa ushindi. Wa ushindi, Yesu wa ushindi. Wa ushindi, Yesu wa ushindi. Yeye aliye juu wa ushindi. Wa ushindi, Yesu wa ushindi. Wa ushindi, Yesu wa ushindi. Wa ushindi, Yesu wa ushindi. Yeye aliye juu wa ushindi. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Oh, pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Oh, pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Oh, pale msalabani yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Oh, pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Oh, pale msalabani yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Oh, pale msalabani yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Oh, pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Oh, pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Oh, pale msalabani yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Oh, pale msalabani yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Oh, the final say. Jehovah, the final say. I say, who has the final say? Jehovah, the final say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah, the final say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah, the final say. Asante Yesu kwa kuwa wewe u mwema. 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 Asante Yesu kwa kuwa wewe u mwema.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaanza ibada yetu kwa wimbo wa 46 katika vitabu vyetu vya nyimbo standard. Mwaka baada ya mwaka na kila siku ijayo kutwa na kupambauka, watu wakiulizana,
Ulizana itakuwaje akija Bwana. Oh.
Je, akija, akija mfalume, itakuwaje akija? Mwenyewe tena itafurahi dunia. Yesu Kristo ndiye Bwana wa viumbe pia pia. Tokeni wenye kulala, tengezeni taa zenu na mkosao mafuta. O mafuta Bwana Yesu, vitakuwaje akija? O akija, vitakuwaje akija? Akija mfalume, vitakuwaje akija? Kombozi umekwisha usumbufu, hapana tena majozi, ni furaha timilifu. Mwimbieni atakuja, atatawala Mwokozi. Vitakuwaje akija, akija Bwana Yesu Mkombozi. Vitakuwaje, vitakuwaje akija, oh akija, vitakuwaje akija, akija mfalume, vitakuwaje akija? Kesheni ndugu, kesheni, hizi ni kupambauka. Bwana aja, tazameni, ni jeshi za malaika, tutajua akija, macho yetu yatamwona, ni ghafula mara moja, mara moja atakavyokuja Bwana. Vitakuwaje, kuwaje akija, oh akija, vitakuwaje akija, akija, akija mfalume, vitakuwaje akija?
Vitabu vyetu vya sala ukurasa wa pili. Bwana Yesu
Akae nawe pia.
Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu, tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu.
Sote tu wamoja katika Kristo.
Msirarue mavazi yenu kuonyesha huzuni, bali mrudieni Bwana kwa moyo wa toba. Mrudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Wewe ndiwe asili ya uhai, kwa mwanga wako twaona mwanga. Zaburi 36:9. Nafsi yangu yatamani mno maskani ya Mwenyezi Mungu, Na mwili wangu wote wamshangilia Mungu aliye hai. Zaburi 84:2. Ukurasa wa 6. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Tupige magoti. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twaikaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu ee Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana mwenye rehema, utujalie msamaha wa dhambi zetu na amani, tuwe huru kutumikia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, e Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa ajili ya utukufu. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote. Vol 8, wimbo wa furaha, Zaburi ya 100 pale 3. Nitapita milango ya hekalu kwa shukrani, naingia nywani mwake kwa kusifu. Nitasema, hii ndiyo siku Bwana aliyoifanya. Nitafurahi kwa kuwa amenipa furaha. Amenifurahisha, amenifurahisha. Nitashangilia kwa kuwa amenipa furaha. Amenifurahisha, amenifurahisha. Nitashangilia kwa kuwa amenipa furaha. Tupate Zaburi.
Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya siku ni Zaburi 104. Twasoma kuanzia mstari wa kwanza. Psalms, Zaburi iliyotayarishwa kwa ajili ya siku ni Zaburi 104. Tutasoma kwa njia ya majibizano. Zaburi 104. E nafsi yangu umhimidi Bwana wewe. E nafsi yangu umhimidi Bwana. Wewe Bwana Mungu wangu umejifanya mkuu sana, umejivika heshima na adhama.
Umejivika nuru kama vazi, umezitandika mbingu kama pazia.
Na kuziweka nguzo za orofa zako majini, huyafanya mawingu kuwa gari lake, na kwenda juu ya mabawa ya upepo.
Huwafanya malaika zake kuwa pepo, na watumishi wake kuwa moto wa miali.
Uliweka nchi juu ya misingi yake, isitikisike milele.
Ulifunika kwa vilindi kama vile vazi, maji yalikuwa yakisimama juu ya milima.
Kwa kukemea kwako yakakimbia, kwa sauti ya radi yako yakaenda zake kasi.
Yakapanda milima, yakateremka mabondeni, mpaka mahali ulipoyatengenezea.
Umeweka mpaka yasiyopita, wala yasirudi kuifunikiza nchi.
Upeleka chemchemi katika mabonde, zapita kati ya milima.
Zamnywesha kila mnyama wa kondeni, punda mwitu huzima kiu yake.
Huinywesha milima toka orofa zake, nchi imeshiba mazao ya kazi zako.
Huyameesha majani kwa makundi na maboga kwa matumizi ya mwanadamu, ili atoe chakula katika nchi.
Na divai imefurahisha mtu moyo wake, auangaze uso wake kwa mafuta, na mkate umburudishe mtu moyo wake.
Miti ya Bwana nayo imeshiba, mierezi ya Lebanoni iliyopandwa.
Ndimo ndege wafanyamo vitundu vyao, na korongo misombari ni nyumba yake.
Milima mirefu kuliko watoto wa mbuzi wa mwitu, na magenge ni kimbilio la vifaru.
Aliufanya mwezi kwa ajili ya nyakati, jua latambua kuchwa kwake.
Wewe hufanya giza ukawa usiku, ndipo watambuapo kila mnyama wa mwitu.
Wanasimba hunguruma wakitaka mawindo, ili kutafuta chakula chao kwa Mungu.
Jua lachomoza, wanakwenda zao, na kulala makaoni mwao.
Mwanadamu atoka kwenda zake kazini na kwenye utumishi wake mpaka jioni.
Ee Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako! Kwa hekima umefanya vyote dunia, dunia imejaa mali zako.
Utukufu una Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele ni vivyo. Amen.
At 11, wimbo wa Masihi. Yesu uzao wa Ibrahimu abariki mataifa. Yesu nabii mfano wa Musa anaweka huru wanaogandamizwa. Yesu Bwana wa Mfalme Daudi huongoza watu wake. Yesu mtumishi wa Mungu anavumilia na kuokoa. Yesu mwana wa Adamu aliuawa na kufufuka. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amin. Pate somo la
Na somo letu la kwanza lapatikana katika kitabu cha Ayubu. Katika kitabu cha Ayubu kifungu ni cha 28, nianzie mstari wa kwanza hadi mstari wa 11. Somo letu la kwanza lapatikana katika kitabu cha Ayubu sura ni ya 28, nianzie mstari wa kwanza hadi mstari wa 11. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Hakika kuna shimo washimbako fedha, na mahali wapatapo dhahabu waisafishayo. Chuma hufukuliwa katika radhi, na shaba huyeyushwa katika mawe. Binadamu hukomesha giza, huyatafuta tafuta hata mpaka ulio mbali. Mawe ya giza kuu, giza tupu, kuwa shimo mbali na makao ya watu. Usauliwa na nyayo zipitazo, uning'inia mbali na watu. Uyumbayumba uko na uko, katika radhi ndimo kutokamo chakula, na chini yake upindua kama kwa moto. Mawe yake ni mahali zipitanapo yakuti, nayo ina mchanga wa dhahabu. Njia ile hapana ndege mkali aijuae, wala jicho la tai aliye hajaiona. Wanyama wakali wajivunao hawajaikanyanga, wala simba mkali hajaipita. Huionyeshea mwamba wa ngumengume mkono wake, huipindua milima hata msingi yake. Hukata mifereji kati ya mashambali, na jicho lake kuona kila kito cha dhamani.
Hufunga vijito visichuruzike, na kitu kilichositirika ukifunua. Ile ndiyo neno la Bwana.
Kurasa wa 14, wimbo wa Zakaria. Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwani amewajia na kuwakomboa watu wake. Ametupatia Mwokozi shujaa, mzao wa Daudi mtumishi wake. Aliahidi hapo kale kwa njia ya manabii wake watakatifu kwamba atatutoa mikononi mwa adui zetu na kutuokoa mikononi mwa wote wanaotuchukia. Alisema atawahurumia wazee wetu na kutukumbuka agano lake takatifu. Aliwaapia Ibrahimu baba yetu kwamba atatujalia sisi tukombolewe mikononi mwa adui zetu, tupate kumtumikia bila hofu, tuwe wanyofu na waadilifu mbele yake siku zote za maisha yetu. Nawe mwanangu, utaitwa nabii wa Mungu mkuu, utamtangulia Bwana kumtayarishia njia yake, kuwatangazia watu kwamba wataokolewa kwa kuondolewa dhambi zao. Mungu wetu ni mpole na mwenye huruma, atatuchomozea mwanga kutoka juu na kuangazia wote wanaokaa katika giza kuu la kifo. Aongoze hatua zetu katika njia ya amani. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ilivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen. Somo la pili lapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 14, Matendo 14 kuanzia mstari ule wa 8. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa, akasema kwa sauti kuu, "Simama kwa miguu yako sawa sawa." Akasimama upesi akaenda. Na makutano walipoona aliyoyafanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema kwa Kilikonia, "Miungu wametushukia kwa mfano ya wanadamu." Wakamwita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji. Kuhani wa Zeu, ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji, akaleta ng'ombe na taji za maua hata mlangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na makutano. Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika makutano, wakapiga kelele wakisema, "Akina Bwana, mbona munafanya haya? Sisi tu wanadamu hali moja nanyi, twahubiri habari njema ili mgeuke na kuacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe, lakini hakujiacha pasipo ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema, akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yenu chakula na furaha. Hili ndilo neno la Bwana. Basi tunaingia Katika kipindi cha watoto. Watu